Unaamini kwamba Mungu wako ni Mungu ambaye anaweza kufanya. Sema amen. Basi ndugu zangu, namshukuru Mungu sana kwa kuwa hapa. Ni muda mrefu sana sijaweza kushiriki pamoja na ninyi, lakini kila siku nikiwa na shauku kwamba siku moja tutakuwa pamoja, tutaabudu pamoja, na siku imekuwa hii ya maana tena ya historia kwamba ni siku ya Jumapili ya kwanza ya mwaka 2021. Ni siku ambayo ni ya maalum sana kwetu sisi sote, kwamba Mungu ametuwezesha tukafika Jumapili ya kwanza ya mwaka 2021. Sio jambo la kawaida, hapana. Hasa ukikumbuka kwamba mwaka 2020 kulikuwa na majaribio mengi ambayo kila mmoja duniani hata sahau 2020 kwa sababu ya gonjwa ambalo limetapakaa duniani, na kila mmoja, kila mwanadamu ametaharuki sana na kufikiri itakuwaje. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu wale wenye imani wamejua la kufanya, na hasa nchi yetu ya Tanzania tumekuwa na maamuzi ambayo ni ya baraka sana, maamuzi ya kumtegemea Mungu. Hebu tumpigie Bwana makofi. Maamuzi yako yakiwa ya kumtegemea Mungu, utashinda na pia utaaibika. Mataifa mengi sasa hivi yameaibika, maana yamepambana kwa nguvu zao kuondoa ugonjwa, ugonjwa haliendi. Wamepambana na utaalamu, wamepambana na sayansi, lakini ugonjwa linaonekana haliendi. Lakini sisi tumeamua tu kwamba jamani, sisi hebu tumgeukie Mungu kama watu wa Ninawi. Watu wa Ninawi waliamua tu jambo rahisi kwamba jamani, sisi hebu tuache kila kitu, alafu tumuite Mungu, alafu tufunge, alafu tuombe Mungu atuondolee hukumu hii. Ilitoka ama haikutoka? Ilitoka. Kwa Waninawi walisamehewa na Mungu kwa wito wa neno la Mungu, na sisi kwa wito wa neno la Mungu kwamba tunaweza tukaomba tukafunga kwa siku tatu, inawezekana korona ikashindwa. Jamani, tumebarikiwa. Saa hizi tungekuwa tunasogeza viti, saa hizi bado tunavaa barakoa, saa hizi bado tuna mashaka, saa hizi bado tunatangaziwa vifo. Lakini umesikia tangazo la vifo? Tangazo la vifo limepita. Haya, barakoa umevaa. Sasa si jambo la kumshukuru Mungu? Kuna kipimo kwamba ni wangapi waingia hapa? Si tunaingia wote kama ambavyo tumekuja kuabudu. Sheria katika nchi zingine kuna mahali ambapo hairuhusiwi kuingia zaidi ya watu 10 hapa, lakini mpaka leo sisi hiyo sheria haijatugusa kwa sababu ya Mungu ambaye tumempitisha mbele. Mpitishe Mungu mbele mwaka huu 2021, utaona mambo yote ni salama na wala utaona shida, kwa sababu Mungu wetu anaweza na ana nguvu zote za kitaalamu, ana nguvu za kisayansi, ana nguvu za kidaktari. Unajua Yesu ni daktari, sijui kama mnajua eh? Amjui kwamba Yesu ni daktari? Yule mama aliyekuwa akitokwa damu miaka 12, Biblia inasemaje?
Wamemwangalia, wamemtibu, lakini ikashindikana. Lakini alipokuja tu kumgusa Daktari Yesu hivi, iliwezekana na akawa mzima. Damu zilizokuwa zikimtoka kwa miaka 12 akapona. Sasa kama huwezi kuita Yesu daktari, utamuita nani? Yesu ndiye daktari kuliko wao. Pigie Yesu makofi. Haleluya! Kwa hiyo ndugu zangu, napenda niwaambie hivi, Yesu ni daktari wa kweli, na kwetu sisi kwa maamuzi ya kuamua kwamba sisi tutamuomba yeye na kufunga siku 3, basi inawezekana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tumeshinda. Hebu mgeukie mwenzako mwambie Tanzania tumeshinda. Sauti ya Watanzania. Maana kuna mtu mwenye Biblia anaweza kuchangamka, msomi. Arusha nzima hii hapa mnaketi, tunauliza. Haya, kuna mtu anaweza kusoma? Wewe bwana njoo, soma. Biblia iko wapi? Ya Kiingereza gani? Soma, leta Kiingereza na Kiswahili. Leta hapa, soma ya kwangu mpaka hapa. Anza hapa 21 mpaka hapa mwisho wa laini yangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwa njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu yetu, u juu ya watu wote wamfuatao, kwa kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamchao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatukubali, akatutakabali. Amen.
Amen. Asante. Sasa tunasoma habari ya Ezra kwamba yeye alitaka kwenda Yerusalemu. Ezra alitaka kuanza safari ya kwenda Yerusalemu, na kama mjuavyo, unapita njiani, unapita sehemu nyingi na kadhalika. Lakini Ezra akaona kwamba kuna kila sababu yeye ajiandae, kuna kila sababu ajiandae. Na kujiandaa kwa Ezra tunasoma kwamba alijiandaa kwa maombi na kufunga. Kwa hiyo safari ile ya Yerusalemu ili kuweza kuikabili na kuweza kufanikiwa, aliona kwamba anapaswa, inampasa yeye aweze kufunga na kujiandaa kama ilivyo desturi ya kila kitu unachotaka kufanya, lazima yawepo maandalizi ili kwamba kazi unayotaka kuifanya iweze kufanikiwa. Na kwa sababu hiyo Ezra akaandaa, akaweka maandalizi ambayo yatamwezesha kuweza kufika Yerusalemu vizuri na salama. Na kwa sababu hiyo akaamua, akaazimia yeye na watu wake kufanya maombi na kufunga. Kwa hiyo akafunga, na Biblia inasema baada ya kufunga wakaanza safari, na sababu za kufunga zilikuwepo. Sijui kama mnajua Sijui kama wewe unafikiri au umefikiri kwamba wewe kwanza mwaka huu 21 njia hiyo ni salama. Sio salama. Safari ya maisha ya mwaka huu wa 21 sio salama kama unavyofikiri. Kwa hiyo inataka maandalizi kama Ezra. Ezra aliweza kujiandaa, na hivyo akasema, niliona aibu kwenda kwa mfalme kumwomba askari wa kutusaidia njiani, kwa sababu alikwishamshuhudia kwamba mimi nina Mungu wangu ambaye anaweza kunisaidia. Alikwishamshuhudia mfalme kwamba mimi ninamwamini Mungu, wakati nikienda Yerusalemu atanisaidia. Kwa hiyo yeye aliamini Mungu wake. Sijui kama Mungu naye muamini, unamwamini kiasi gani katika maisha yako ambayo ni ya kila siku. Sijui unamwamini kiasi gani, lakini Ezra alimwamini Mungu hata wakati mgumu ambao pengine ungeogopa safari ya kutoka Babylon na kwenda huko Yerusalemu sio karibu, ni njia ndefu. Hata wewe safari ya kwenda kwa mwaka mzima huu sio fupi. Safari ya maisha yako yote sio fupi, ni ndefu. Na hiyo kwa urefu huo unamhitaji Mungu, kama Ezra alipofikiri kwa busara na kuona kwamba anamhitaji Mungu katika safari yake. Kwa hiyo Ezra akaamua maamuzi ya busara kwamba amtafute Mungu kabla ya mambo. Kuna watu wengine wanapopata shida ndio wanakuja kanisani wanakimbia. Wapi mchungaji? Niombee. Lakini Jumatano, Jumapili kwa shida, sadaka yenyewe anatoa kwa shida, ana mambo yake mwenyewe anayojua yeye mwenyewe. Lakini akipata shida atakuja, atataka hata kumkamata mchungaji huko, hata kama amelala saa 6 usiku, amka wewe si mchungaji, amka uniombee. Lakini je, ulikuwa umejiandaa kwa safari hiyo yote? Ndugu zangu, mlikuwa mmejiandaa kwa safari hiyo yote? Unataka ujiandae mwaka huu, umwambie Mungu jambo, umwambie Mungu kwamba niondolee adui wa njiani, niondolee hatari za maisha yangu, niondolee hatari za familia yangu, maadui wa familia, maadui wa maisha yangu, niondolee. Anza sasa, niondolee magonjwa. Sio unakimbia, unakimbia na shughuli zako, kuna wakati wa kumwambia Mungu jambo, alafu ukikamata huko na shetani unakuja, mchungaji nitoe. Inaweza kuwa too late. Unaweza usimfikie mchungaji. Hey, ukifikiri kwamba mimi nikipata shida nitamuita mchungaji, unaweza usimfikie. Unaweza ukapiga simu siku hiyo asipokee, na sio kwamba amekataa, na unakatika hivyo, unajua, na unafanya nini? Unakatika. Usifikiri kwamba wewe ni permanent sana, au wewe kwa vile kuna watu wengi sana wanaingia ujana wanafikiri kijana Katika kuendea safari ya maisha yako mwaka huu, maisha yako hapa duniani, umejiandaa kivipi? Ezra alikuwa tayari, alikuwa amejiandaa, alikuwa ameomba, alikuwa amefunga. Sijui wewe umejiandaa kivipi? Mwaka 2020 Watanzania tukijiandaa, sijui wewe umejiandaa kivipi 21? Maana usifikiri shetani amelala usingizi wa magonjwa. Unasikia kwamba kuna virus nyingine imeonekana kule Uingereza, wacha corona, iko ingine. Unafikiri hayo ni mapambano ya mchezo? Au unafikiri kwamba sasa shetani ataogopa kujaribu Tanzania tena? Atajaribu tu, lakini kama wewe umejiandaa kwa maombi na kumwamini Mungu, inawezekana ukaishi salama, inawezekana ukashinda tena 21. Bwana asifiwe. Inawezekana mwaka huu ukawa wa ushindi kama ambavyo neno la Mungu linasema. Ezra alijiandaa na akaomba na akamwonea Mungu wake fahari, kama ambavyo anasema niliona aibu kwenda kwa mfalme kuomba msaada. Ndugu zangu, watu wanaomwamini Mungu, Mungu ameweka hali nyingi sana ambazo zitakufanya wewe uone kwamba Mungu hawezi kushindwa. Mungu hawezi kushindwa. Mungu ambaye utamuita na kumwamini. Kitu kikubwa hapa, Wakristo wengi wamekuwa na shaka. Jaribu limekuwa kubwa kuliko Mungu wao. Jaribu limekuwa kubwa kuliko Mungu wao. Narudia. Lakini Mungu ni mkubwa kuliko jaribu lako la aina yoyote. Jaribu la aina yoyote. Jaribu, hakuna jaribu ambalo litakuwa kubwa kuliko Mungu wako hata siku moja. Jaribu litakuja, litatoka hili, litakuja lingine, litakutisha, litakutetemesha, lakini hakuna jaribu litakuwa kubwa kuliko Mungu wako. Mungu wako ni mkubwa zaidi ya jaribu hilo lolote litakalokuja. Januari sawa tu, likija mwezi wa pili sawa tu, likija mwezi wa tatu sawa tu, likija mwezi wa nne sawa, ni lile lile, ni jaribu lile lile, ni shetani yule yule ambaye ni mdogo kuliko Mungu wetu. Mungu wetu ni mkubwa. Mwezi huu wa Januari, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, bado Mungu wetu ni mkubwa, bado ni mkubwa. Haijalishi kwamba atakuja na sura hii, sura ya mbwa, sura ya punda milia, sura ya simba. Shetani ni yule yule tu, lakini Mungu wetu ni mkubwa kuliko hizo sura zote ambazo zinaweza zikajitokeza. Kwa ukubwa gani? Kwa nguvu ipi? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sura ipi? Sura yoyote shetani atakayokuja nayo, sura ipi shetani atakayokuja nayo, hata aje kwa sura ya simba. Biblia inasema shetani ni kama simba au ngurumaye, lakini hamna kitu, maana Mungu wetu ni mkubwa kuliko simba. Sema amen. Mungu wetu anaweza. Kwa hiyo ndugu zangu, hili Biblia inasema hivi katika Wafilipi 1:3. Nani mwenye Biblia asome? Soma tu haraka haraka Wafilipi 1:3 mpaka 6 tu. Changamkeni. Changamka, alafu inuka, soma Biblia. Ndio tumekuja hapa kwa sababu hiyo. Wewe ambaye umekuja hapa, umekuja ili tusome Biblia, ili tufundishwe na neno la Mungu, na pia wewe uje na Biblia katika kanisa.
Wafilipi 1:3-6.
Sawa.
Namshukuru Mungu wangu kwa kila nimkumbukapo siku zote, kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku hiyo ya Kristo Yesu.
Haya, kitu gani umesikia hapa? Kwamba ndani yako kazi imeanzwa na Mungu, kuokoka na kuamini kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii ni kazi ambayo Mungu ameanza katika maisha yako. Sema amen. Pigie Yesu makofi. Hiyo ni kazi ambayo Mungu ameanza ndani ya maisha yako. Kazi aliyoianza, Biblia inasema ataikamilisha. Yaani utaokoka mpaka Yesu atakaporudi. Ndio maana yake hiyo, kwamba wewe umeokoka, kazi ambayo Mungu ameanza ndani yako itaendelea mpaka Kristo aje. Sasa shetani anakupepesha nini? Sasa unaogopa nini? Sasa unashindwa nini? Kazi ambayo Kristo ameiacha katika maisha yako, anasema ataikamilisha mpaka atakaporudi, bado utakuwa umeokoka. Sijui unasikia? Narudia tena, kazi ambayo Kristo ameianza ndani ya moyo wako, hiyo itaendelea mpaka atakaporudi. Umesikia? Kwa nini? Kwa sababu shetani hawezi sasa kukushinda, maana Kristo anaishi ndani yako. Biblia inasema Imanueli. Nini maana ya Imanueli? Imanueli ni Mungu pamoja na sisi. Mungu akiwa pamoja na sisi atatupigania, atatuongoza, atatulinda, atakuwa mbele yetu, na yeye atapigana na maadui zetu. Kama wako hawajalishi, maana wako mbele, wako mbele, na Yesu ndio yuko mbele. Wakati Joshua alikuwa anapigana na maadui zake, aliona watu mbele yake, akawauliza, mko upande gani? Akasema, tumekuja ili tukusaidie. Sasa kwa hiyo kumbe tuna majeshi yanayokuja kutusaidia vita. Kwa hiyo hatuna haja ya kuogopa, lazima tujue ya kwamba sisi kuna anayetusaidia vita, kuna ambaye anatujali kuliko vile tunavyofikiri. Maana hata Joshua hakujua huyu ni nani, si unaona? Hakujua ni nani, lakini kuna watu mbele yake wa ajabu ajabu. Sasa akawauliza, hivi je, mko upande gani? Akamwambia, Bwana, sisi tumekuja ili tukusaidie. Sisi tuko upande wako, tumekuja ili tupambane na maadui zako ili ushinde vita. Na sisi ndugu zangu tutashinda vita, maana kuna wanaotusaidia. Kutoka wapi? Kutoka juu mbinguni. Kuna jeshi. Haya, nani yule nabii alikuwa akiwa na manabii wadogo? Sasa manabii wakali ni nani huyo? Si unasoma lakini ni nani? Haya, Elisha.
Elisha alikuwa na manabii wadogo. Unajua kuna manabii wadogo na manabii wakubwa, sio kama hilo mnalijua. Manabii wadogo walipoona wao wakaona maadui tu. Sasa wakamwambia Elisha, sasa tutafanyaje? Maadui wamekuja. Basi Elisha akasemaje? Akasema, sasa Mungu, ninakuomba uwafungue macho ili waone askari wetu walio upande wetu, ambao hao wako tayari kupigania. Piga makofi wewe. Haya, kwa hiyo akasema wafungue macho waone, maana wale manabii wadogo hawakuwa wameona jeshi ambalo liko upande wao. Kama ilivyo, kuna watu ambao wanaona shetani. Narudia tena, kuna watu ambao wanaona shetani kila siku akiamka, shetani bwana, maisha yamekuwa magumu bwana. Kila siku yeye ushuhuda wake ni shetani tu anamuona, haoni Mungu. Sasa jamani, tunasema leo Mungu afungue macho waone jeshi lililo upande wetu. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, usiwahusudu wasioamini. Unajua Kiswahili hicho? Si nyie watu wa mjini, si watafsiri. Usiwahusudu watu wasioamini, yaani usiwatukuze kwamba na huyu ana nyumba, ana gari, ana maisha mazuri. Usiwahusudu watu wasioamini. Hapana, wewe mwinue Mungu anayeweza kufanya hayo mambo ya ajabu, mambo makubwa. Sema amen. Kwa hiyo ndugu zangu, jione kama mtu ambaye wewe Mungu wako ni mkubwa kuliko watu wa dunia, kuliko vitu vilivyoko duniani. Unapita kama mtoto wa mfalme. Sema amen. Kwa sababu wewe Bwana ameamua kuweka maskani yake ndani yako, ndani ya maisha yako. Kwa hiyo yeye ana reflect, yeye ndiye ambaye anaonekana na si wewe. Ni Mungu ndiye anayeonekana ndani yako. Mungu pamoja nasi, Emmanuel. Sema amen. Pige Bwana makofi. Haleluya. Pige makofi, pige makofi, bado bado bado. Haleluya. Pige Bwana makofi. Haleluya, haleluya. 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 Pige Bwana makofi, bado bado bado. Pige Bwana makofi. Haya, pige tena Bwana makofi. Haleluya. Mungu wetu anaweza. Ndio, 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 ndio. Sasa kama leo tunaanza mwaka, umeanza na Bwana, umeanza na nani? Haya, kama unaamini nyoosha kidole. Tumeanza mwaka. Kama unaamini unaanza na Bwana au umeanza na Bwana, nyoosha kidole chako. Haleluya. Sasa napenda nikwambie hivi, usikate tamaa njiani. Sema amen. Usikate tamaa njiani, kwa sababu utakapokata tamaa utaanza kuvionja vya ajabu ajabu. Siku moja Elia alifanya mambo ya ajabu sana. Aliweza kuua manabii 400. Alikuwa shujaa kweli kweli, lakini baada ya kuwaua wale mashujaa, sijui alitazamia nini, lakini mwanamke mmoja tu akamwambia, wewe umeua manabii utaona. Mwanamke mmoja sasa, yeye ameua watu 400. Sasa mwanamke mmoja akamtishia, Nikamwambia wewe utaona. Sasa Elia akaanza kukimbia, akakimbia, akafika mahali. Alafu akaketi hapo akajisikitikia mwenyewe. Sasa kuchoka ni kubaya sana. Elia akaanza kusema hivi, ngoja nataka niwasomee, msikilize vizuri leo, maana nadhani hamjasomaga leo, nataka niwasomee leo. Naona kama hamjasomaga, lakini Elia alikata tamaa kweli kweli. Alafu akaanza kusema mambo ya ajabu ajabu, ya ajabu kweli kweli. Ngoja niwaonyeshe. Alafu sasa tuone na nyinyi mnasemaje. Haya. Sawa bwana. Haya, 11 Warumi. Tusome 11. Tena nawasomea leo. Nasomea hapa basi sitasomewa. Haya. Biblia inasema hivi. Basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Hasha. Kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli mmoja wa wazao wa Ibrahimu, mtu wa kabila ya Benjamini. Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali. Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi anavyowashitaki Waisraeli? Mmesikia lakini jinsi anavyowashtaki Waisraeli mbele za Mungu. Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Kwani ni kweli kwamba amebakia mwenyewe? Na waulizeni, kwani ni kweli kwamba alikuwa amebakia mwenyewe? Tuendelee tuone. Haya, nimesalia peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Lakini ile jawabu ya Mungu yamwambiaje? Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. Nanielewa? Haya, sasa Elia kwa kuchoka kwake, yeye aliona tu kwamba ni yeye amebaki mwenyewe mtakatifu, hakuna na mwingine. Sasa wanabii wananitafuta. Sasa jamani, atabaki nani? Maana ni mimi mwenyewe wa mwisho. Mungu akamwambia sasa, wewe wapi? Wewe unachoka tu. Haya, kaona kwanza huyu bwana amechoka, kwanza ana njaa, maana amekimbia, amekimbizwa na mwanamke. Haya, akampa chakula akala. Akamwambia sasa nakupa kazi kidogo, kazi kidogo, nenda kakufanye Elisha awe mahali pako. Hivi unajua maana yake? Maana yake ni kwamba ukichoka Mungu anakufanya hivi, anachukua mwingine. Hivi mmeelewa Kiswahili ninachosema hapa? Yeye huyu bwana ameua watu 400, amepambana nao watu 400 akamaliza. Sasa anakuja mwanamke tu mmoja, anazungumza tu maneno. Eli ameanza kukimbia, oi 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 oi. Sasa jamani, huo ni uoga au ni nini? Sasa uoga alafu na kuchoka, jawabu lake ndilo hilo kwamba utafikiri ni wewe mwenyewe mtakatifu, hakuna mwingine. Wewe ni bora kuliko mwingine, ndio kuchoka huko. Wewe ndio bora, wewe ndio umefanya mambo makubwa, hakuna mwingine aliyefanya, ndio kuchoka huko. Lakini ndugu zangu, Mungu ana watu wengi, ana watu na bado injili itaenda mbele, na hivyo usichoke, maana ukichoka Akiongea na mtu ni habari, akienda sokoni ni habari. Yaani kwako wewe hakuna ambacho sio habari ya kupeleka, ya kuongea na mwenzako. Huwezi kumwambia mwenzangu twende nini tukaombe. Ni kumwambia niliona fulani akiwa na fulani, sijui kama wamesimama, labda walianguka. Maneno ya ajabu ajabu ya kuchoka. Maana ukiwa mwenye dhambi utafikiri watu wote hapa nyumbani ni wenye dhambi. Ndivyo hivyo. Wewe ukiwa mwenye dhambi utafikiri kanisa lote ni mwenye dhambi. Hakuna tena utakatifu hata mmoja. Sasa Elia ndivyo alivyofikiri. Akaona kwamba pengine sasa hapa hamna hata mtu tena Israeli. Sasa Mungu akamwambia, wewe bwana, kuchoka kwako sasa, ngoja twende nikupeleke nyumbani. Nikupeleke nyumbani. Akamletea na gari la moto kabisa, maana mzee amechoka. Akamletea gari la moto, akamwekea pale, akamwambia huyo twende. Akampeleka mbinguni akapumzike mzee. Sasa ndivyo ilivyo. Ukichoka jawabu lake ni mbinguni, ni bye bye. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi watu ambao tumeokoka tusichoke, tumfanyie Bwana kazi bila kuchoka, na tuanze huu. Wanasema wacha maneno, fanya kazi ya Mungu. Tafuta watu wakaokoke, ukawaombee habari za wokovu na ukafanye kazi ya Bwana. Acha maneno, acha maneno, acha maneno, fanya kazi nzuri, kazi ya Mungu, na utapata matunda mazuri, na wewe utachukuliwa kwenda mbinguni haraka, maana dunia inakuhitaji, watu wanakuhitaji ili wasikie Injili, uhubiri habari njema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu wapendwa, tusichoke katika safari. Kila mmoja ajipe moyo na uwe na imani na usimame na umpiganie Kristo na ufanye kazi ya Bwana, umpelekee Bwana matunda mazuri ya kazi ya Mungu. Sema amen. Haleluya. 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 Waswahili, Waswahili, piga makofi kwa Bwana, piga Bwana makofi. Haleluya. Kazi ya Mungu. Biblia inasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji, tangu wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu. Tangu wakati huu ni wale wenye nguvu, na wenye nguvu ni watu wa namna gani? Ni watu wenye imani, watu wenye imani wa kuweza kusimama na kusema na kuamini kwamba Kristo atafanya. Fanya atafanya, Yesu atafanya. Hao ndio watu wenye nguvu, watu watakaosimama wakitetea imani, wakisema neno na bila maneno maneno. Unakuwa mtu ambaye wewe ni mtu uliyesimama katika imani sawasawa. Maneno mengi unaacha ya kulaumu. Unalaumu Waisraeli wenzako, unalaumu Wakristo wenzako, kama Elia alivyofanya hayo, akalaumu Waisraeli. Yaani Waisraeli ni nani? Ni wewe na mimi. Sasa usimlaumu Mwisraeli mwenzako, usimlaumu Mkristo mwenzako, mtie moyo, mpende, muombee, alafu mtembelee. Kwa hiyo fanya kazi ya Mungu, usifanye kazi ya shetani. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tunapoanza mwaka tuanze na Bwana na tuenende na Bwana mpaka tutakapofika Yerusalemu.
Fanya kazi nzuri, kazi ya Bwana. Leo ninapenda uwe na imani kama ya Ezra, imani ya kumtafuta Bwana katika safari yako, sio ya maneno, sio ya kuchoka, lakini mtafute Mungu. Na ukimtafuta Bwana maadamu anapatikana, basi utafanikiwa tu katika safari yako ya mwaka huu wa 2021. Bwana asifiwe sana. Wangapi wana malengo mwaka huu? Malengo ya kumfanyia Mungu jambo. Sema amen. Simama kwa miguu yako kama wewe una malengo ya kumwambia au kumfanyia Mungu jambo. Simama. Sema amen. Alafu unakuja mbele. Unakuja mbele hapa na tunamuita Bwana kwa ajili yako na kwa ajili ya yale malengo yako. Alipomjengea Bwana hekalu, akamwambia, kaomba Bwana jambo moja, ningeomba hekalu hili mahali hapa pawe mji wa makimbilio kwa wale wote ambao wataingia hapa, shida zao zitatuliwa, kwa sababu hii inaitwa nyumba yako. Bwana asifiwe. Hii inaitwa nini? Inaitwa nyumba ya Bwana. Kwa hiyo yule yeyote atakayeingia hapa, hata kama alikuwa amefanya mambo mabaya, lakini akiingia hapa, akija kama anakimbilia mji wa makimbilio, Bwana msikie. Ndivyo Sulemani alivyo. Na mimi nimeipenda sana sana Sulemani, maana ni sala kama ya mzazi, ni sala kama ya baba anayependa watoto. Wakati mwingine watoto wanakosea, lakini wakija mbele ya baba wakiomba msamaha, wanasamehewa, wanasamehewa na mzazi. Elewa jambo hilo, mzazi, mzazi. Sasa hapa ni nyumba ya Bwana, nyumba ya mzazi, nyumba ya baba, nyumba ya mama yako, ya baba yako. Hii ni nyumba ya mzazi wako. Sema amen. Kwa hiyo ukiingia hapa una kila haki, una kila haki kwamba baba yangu, nimekuja hapa, nina huzuni, huzuni hii, shida hii, naomba unisaidie. Hapa utatoka pale kuna shida hii, kwa sababu hapa ni mahali ambapo Sulemani alipaombea. Mahali popote pa kuabudia Mungu, Sulemani aliomba kwa makusudi yake, kwamba uangalie yule yeyote atakayekuja hapa katika mji wa makimbilio, Bwana usikie shida yake na uweze kumpa kwa kadri ya utajiri wake. Mungu ana utajiri mwingi na yeye ana upendo mwingi, yaani utajiri wake haulinganishwi, upendo wake haulinganishwi, nguvu zake pia hazilinganishwi. Kwa hiyo kwa mambo hayo matatu leo utapokea. Bwana asifiwe sana. Kwa mambo hayo matatu, nguvu, upendo, yeye ana nguvu, shetani hana nguvu, hawezi. Kwa hiyo leo tunapenda uinue tu mikono yako, alafu uweke hizo shida zako mbele za Mungu na uweze ukiwa na amani. Na leo iwe siku mpya kabisa, kama ilivyo Jumapili ya kwanza ya mwaka huu, basi itakuwa siku ya kwanza ya baraka zako nyingi kwa mwaka huu. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana unayeondoa magonjwa. Kwa hiyo kama kuna yeyote mwenye magonjwa, mponye, mponye kwa jina la Yesu. Anasikia ujumbe huu hata kwa njia ya redio, kwa njia ya televisheni, kwa jina la Yesu apate kupona ugonjwa wa aina hiyo yoyote. Bwana Yesu, na wale ambao pengine wana shida na majaribu ambayo pengine hatuwezi hata kuyatamka, wewe unajua majaribu hayo, hebu wasaidie Bwana. Wakiondoka.
Hapa wasikutane na jaribu hilo tena, liwe limetoweka kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa kuwa wewe unajua mahitaji yote katika mioyo ya watu hawa na wale wanaosikiliza kwa njia ya redio na wale wanaosikiliza kwa njia ya television. Naomba Bwana ukawasaidie. Tunasema asante kwa sababu wewe utafanya miujiza na mambo ya ajabu yataonekana. Asante kwa sababu wewe unasikia shida za kila mmoja wetu. Asante kwa sababu ulimsikia Ezra, na wewe Mungu utatusikia, utawasikia watu wako, kwa sababu tunaomba kwa jina lako Yesu, na umesema tuombe, na ile kazi uliyoanza vizuri katika mioyo yetu utaikamilisha Bwana, hata siku ile utakapokuja duniani kuchukua kanisa lako. Asante Mungu, asante Bwana Yesu kwa kila mmoja kwamba amepokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Tangu sasa usiumwe tena. Tangu sasa jaribu lako limeondoka. Tangu sasa kilio chako kimekoma kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda na utatenda muujiza tangu sasa. Haleluya! Asante Kristo kwa sababu watu wako wamepokea. Na Bwana, tunaamini kwamba wokovu wako sio wa kawaida. Wokovu wako sio wa kawaida, umejaa nguvu, na hasa nguvu ambazo zinatenda kazi hata sasa katika mioyo yetu na katika maisha yetu. Hebu Bwana, onekana kwa kila mmoja, onekana kwa kila mmoja, tenda kazi kwa kila mmoja. Hebu kila mmoja aone utukufu wako, na Bwana ukaweze kujitukuza katika maisha yetu, tukakushuhudie katika mji wa Arusha, tukaseme ni Bwana ametenda, ni Bwana amefanya hivi, ni Bwana amefanya lile, kwa jina la Yesu Kristo.